Wasanii wengi nimekutana nao, naona nasema S2KIZZY bwana sasa hivi bwana ameshajipata bwana. Milioni 4 mbona parefu. Niambie, unadhani ni nini kinasababisha kwamba wasanii wanaona kama milioni 4 ni hela nyingi sana kuja kurekodi kwako, ikiwa wao wakitoa mangoma wanapata fedha nyingi zaidi?
Hawajazoea tu, ila watazoea. Naona wenyewe watazoea. Kama msanii anashuti video hata milioni 50, sasa kinyi milioni 4 ni shilingi ngapi? Si hela ndogo sana. Kwa hiyo mimi naona nini bado, yani hatujaishia, tutapanda tu. Tutakuwa na lipa kutokana kama video ambazo wanatoa sasa. Mtu anaweza kulipa video dola 30,000, 50,000, dola laki. Tunaona kila siku anasema video yangu nimeshuti milioni 30, milioni 40, okay, tunasema okay. Basi audio pia twende hata kwenye 4, 5, 6, 7 hadi 10. Tutafika tu, kwa sababu nje ukiangalia kina Mustard wanafanya video hadi nyimbo mtu anafanya dola laki, dola la ngapi. Kwa hiyo ni kawaida yani. Kwa hiyo yani ni hela ndogo sana yani. Hawajazoea ila watazoea. Vitu vyote inabidi uzoee, utazoea wataona noma. Kwa sababu mara ya kwanza tulifanya nyimbo milioni 2 wakaona noma noma, baadaye wakazoea wanaona mbona ni noma, hadi maproducer wengine wakaona mimi nyimbo mtu akitoa milioni, lakini zamani ilikuwa nyimbo laki 2, laki 3, lakini sasa hizi siku zinavyozidi kwenda pia wasanii wanapata hela nyingi, kwa hiyo tunagawana umaskini. Yeah.
Kuna kipindi nilikuwa naona ulikuwa unafanya kazi na Rich Mavoko, nikaona pia nilishasikia story kwamba Rich Mavoko ndo miongoni mwa watu ambao walikulink na kufanya kazi na Wasafi na nini kipindi hiyo. Niambie, kwa sasa hivi sijashuhudia ukiwa unafanya naye kazi nini, nimemiss by the way ile combination yenu ilikuwa ni kitu sana. Nakumbuka kipindi kile toka wanakutamani na vitu kama hizo. Ipoje sasa hivi Rich Mavoko? Tunamuona yupo kimya, watu wanamuona mitandaoni pia ni kama hajaposti kitu chochote kwenye peji zake kwa zaidi ya miezi 7 sasa hivi.
Kwa kweli hata mimi sijaonana naye muda, obviously. Yaani nimejaribu kuwasiliana naye, kuna kipindi tulikuwa tunawasiliana lakini sasa hivi hatujawasiliana recently. Kutokana na yeye yuko atakuwa race, alikuwa amesafiri South na nini. Na mimi nilikuwa busy na andaa albamu yangu na nitamani kwenye albamu yangu awepo, anaweza akawepo pia. Kwa hiyo mimi naamini kwenye kila mtu ana plani zake, kila mtu ana maono yake. Sijajua plani yake ni nini, lakini naamini plani yake ni nzuri tu na ni njema kwa ajili ya kuwapa kitu kizuri wa Tanzania. Ila mimi na yeye tuna kazi nyingi ambazo hazijatoka nyingi sana. Kwa by the time saizi hatujapata tu kuonana kwa sababu kila mtu anajua kumpata Mavoko saizi sio kitu rahisi kama ambavyo ilikuwa zamani labda au nini, lakini we good, tupo kwenye good terms, hatuna shida yoyote, hatuna matatizo. He's still my brother, I respect him so much and mimi napenda, mimi ni mmoja kati ya shabiki yake, napenda muziki wake. Na ikitokea hata kesho akinipigia simu hata leo, bwana nahitaji tufanye kazi, nitafanya naye kazi. Yeah.
Ni kweli yeye ndo alikulink na Wasafi ndo mkaanza kufanya kazi?
Huko ndo mtu ambaye hakunilink na Wasafi, lakini ni mtu ambaye kipindi na ndo mtu wa kwanza kufanya naye kazi kwa kutoka Wasafi. Kwa hiyo ndio nilikuwa nimeanza naye kufanya naye kazi, then watu wengine wakaja. Yeah.
Kuna mtu yote ambaye unahisi back in the days aliwahi kutofurahishwa labda na kazi yako, this time ni kama ameweza kukucheki? Kwa sababu tunajua kuna wale wanasemaga bwana jamaa alinizingua kipindi kile, sasa hivi anataka kufanya kazi na uka respect au na wewe malipo ni hapa hapa.
Wapo, lakini sijataka kuharibia wala sitaki kuwataja, lakini naamini wapo watu wengi sana ambao washanikatisha tamaa. Like kukatisha kabisa tamaa, ile tamaa kwamba you are nothing, yani unajua. Lakini end of the day nipo hapa na wapo na wanashuhudia na wanaona, na bado tunaendelea kuwaonesha.
Bado anaendelea.
Na bado mapigo 7 ya Mungu yataendelea kuwaonesha.